Sasa nimuite Mheshimiwa Pasco Haonga na mchungaji ajiandae, na atafuatia Mheshimiwa Jumanne Kishimba. Profesa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Na mimi nitachangia kamati ya kilimo, mifugo na maji, na nitaanza na kitu cha kwanza au jambo la kwanza ambalo ni utekelezaji wa kusuasua wa bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, imekuwa sasa ni kama mazoea serikali kutekeleza bajeti ya kilimo kwa kusuasua. Hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Spika, kwa taarifa ambazo, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya kilimo, mifugo na maji, kwa taarifa ambazo zilitolewa kwenye wizara, kwenye kamati yetu ni kwamba kati ya pesa ambazo zilikuwa zimetengwa fedha za maendeleo karibu bilioni 143.57, hadi sasa fedha ambazo zimeshapokelewa ni kama pesa kidogo tu, kama bilioni 21.4 tu, sawa na asilimia 14.9. Mheshimiwa Spika, kama tutaenda hivi, tafsiri yake ni kwamba hadi tutakuwa tunamaliza, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tunamaliza muda kwa maana ya tutakuwa tunafika hadi mwezi wa sita mwishoni. Mheshimiwa Spika, kwa kweli asilimia 40 sidhani kama tutafika. Mheshimiwa Spika, kama hatuwezi leo kutekeleza bajeti ya maendeleo kupeleka fedha, tafsiri yake ni kwamba wizara hii kuna shida Mheshimiwa Spika, na shida hii ni kubwa, sio ndogo. Na Mheshimiwa Spika, kama shida hii ipo, ni vizuri serikali tuambie tatizo liko wapi. Kama bunge tunaidhinisha fedha, lakini fedha ambazo zinatolewa ni fedha asilimia kidogo tu ambayo ni asilimia 14 Mheshimiwa Spika, ambazo ni kidogo sana. Mheshimiwa Spika, katika fedha hizi asilimia 14 hii, fedha za ndani za kwetu zilizotolewa ni kama shilingi bilioni 5 tu Mheshimiwa Spika, lakini fedha za nje ni bilioni 15. Yaani leo fedha za kutoka nje zinakuwa nyingi kuliko fedha za ndani. Mheshimiwa Spika, hivi uzalendo uko wapi kati ya hawa watu wa nje wanaotupatia pesa nyingi na wao fedha zetu za ndani ambazo zinakuja kidogo? Kwa Mheshimiwa Spika, hapa kuna tatizo. Hatuwezi tukaendelea kuendesha nchi kwa kutumia fedha za nje tu. Kama zitaendelea kutokuja fedha za nje, maana yake Mheshimiwa Spika, kama zisingekuja bilioni 15, maana yake tungekuwa na bilioni 5 tu ambazo ni fedha za ndani. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nataka nijue, kwa sababu serikali imekuwa ikijinasibu kwamba makusanyo yanazidi kuongezeka kila mwezi, lakini leo utekelezaji wa bajeti ya maendeleo, sekta ambayo inaajiri wa Tanzania zaidi ya asilimia 70, leo utekelezaji wa bajeti ndio namna kama hii. Mheshimiwa Spika, kwa kweli ni vizuri wizara hii Mheshimiwa Spika wajipime waone kama wanatosha, na kama hawatoshi sio dhambi kuwapisha wale ambao nadhani kwamba wanaweza kufanya kazi vizuri Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, hili jambo sio la kwanza, na huu mwaka sio wa kwanza, maana mwaka jana mwaka fedha ilikuwa hata asilimia 50 hakufika. Mwaka uliotangulia nyuma kidogo ilikuwa asilimia 16, na miaka ya nyuma ilikuwa asilimia 3. Sasa tukienda kwa trendi kama hii Mheshimiwa Spika, kwa sekta inayoajiri Watanzania walio wengi, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tuwatendea Watanzania haki, na ni vizuri tuangalie namna ya kuweza kufanya na serikali ione kwamba Watanzania hawatendewi haki hata kidogo. Mheshimiwa Spika, jambo lingine leo, Mheshimiwa, hivi ninavyozungumza hapa, mbolea aina ya urea kwa mikoa inayozalisha chakula, wanazalisha mahindi kwa wingi, mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Ruvuma, Iringa na maeneo mengine, Mheshimiwa Spika, mbolea aina ya urea imeadimika. Imeadimika. Yaani mbolea kuipata ni shida kweli Mheshimiwa Spika. Sasa serikali ituambie kwamba kwa kutumia mfumo wa kununua mbolea kwa pamoja, bulk procurement, tutaweza kutatua tatizo hili la upatikanaji na bei. Leo Mheshimiwa Spika, mbolea imeadimika aina ya urea, na kipindi hiki msimu huu kwa maana ya kanda ya nyanda za juu kusini ndio kipindi, ndio muda ambao wananchi watakiwa wakulima waweke mbolea ya kukuzia kwenye mahindi. Lakini Mheshimiwa Spika, inawezekana msimu unaokuja kukawa na tatizo la chakula kwa sababu wananchi hawana mbolea aina ya urea ambayo ni mbolea ya kukuzia. Lakini hata ikipatikana kidogo Mheshimiwa Spika, bado bei elekezi haifuatwi. Kutoka shilingi kwa mfano 54,000 kwa mfuko wa urea, leo umefika shilingi 68,000. Mheshimiwa Spika, sasa serikali hii ni serikali ya wanyonge wepi? Kama mnyonge mbolea inapanda kutoka 54,000 kwenda 68,000, ni mnyonge yupi anayesaidiwa hapa? Mheshimiwa Spika, nadhani wizara hii ya kilimo kuna tatizo Mheshimiwa Spika, na bila kujali itikadi ya vyama vyetu ni vizuri wabunge wote tukaangalia namna kuweza kuiwajibisha serikali ya namna hii Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni kuhusu swala la kulipa mawakala walio supply pembejeo mwaka 2015. Mawakala Walikopa pesa benki, wakapeleka vocha kwa maana ya kusupply zile pembejeo kama mbolea pamoja na mbegu, hawajalipwa pesa zao unavyoongea hadi leo Mheshimiwa Spika. Wako mawakala hao waliokopa pesa benki wameuziwa nyumba zao, na wengine wamefariki kwa sababu ya pressure, kwa sababu anauziwa nyumba hana mahali pa kukaa. Lakini hadi sasa serikali imejificha kwa mwamvuli wa kwamba tuko kwenye uhakiki. Hivi ni uhakiki gani Mheshimiwa Spika ambao hauishi? Mbona serikali haituambii hata kama wamehakikiwa watu wako watano, iwalipe hao watano waliohakikiwa? Leo watu wanafariki kwa sababu ya pressure kuuziwa nyumba. Haijatuambia serikali itawalipa lini watu hao, wamehakikiwa watu wangapi? Watuambie atakapokuwa anahitimisha Mheshimiwa Waziri, atuambie wangapi wamehakikiwa hadi leo. Na lakini pia watuambie mpango wa kuwalipa, watawalipa lini? Kwa sababu wanaendelea kupotea hao Mheshimiwa Spika. Wanasomesha, wana watoto, wana ndugu wanaotegemea. Leo Mheshimiwa Spika hawajalipwa. Hao ndio wanyonge ambao leo hii walisaidia CCM hata kuipa kura Mheshimiwa Spika. Sasa hili jambo Mheshimiwa Waziri angalie, kama serikali imeshindwa kuwalipa iwaambie kwamba tumewadhulumu, hatutawalipa. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, kama toka 2015 hadi leo, tafsiri yake kwamba serikali haina dhamira njema ya kuweza kuwalipa mawakala hawa. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni suala kuhusu bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kutoa gawio serikali kuu. Mheshimiwa Spika, jambo la kustaajabisha, bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko juzi juzi imetoa gawio serikali kuu karibu milioni 500. Mheshimiwa Spika, jambo la kusikitisha ni kwamba leo wizara inazungumza hapo utekelezaji wa bajeti wa kusuasua, lakini serikali Wizara ya Kilimo kupitia bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko wanatoa gawio serikali kuu milioni 500. Mheshimiwa Spika, sasa sijui inakuwaje, yani mgonjwa ambaye anatakiwa ongezewe damu, nafika mahali naona nataka kutoa damu. Sasa Mheshimiwa Spika, hili ni jambo la ajabu sana Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Yaani mgonjwa unatakiwa ongezewe damu na wewe unaamua kutoa damu kwa mwingine.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Haonga, kuna taarifa unapewa.
Mheshimiwa Spika,
Subiri kidogo. Naomba umpe taarifa, ndio endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba tu nimpe taarifa mheshimiwa anayezungumza kwamba kuna swala la mchanganyo. Wanaposema gawio watu wengi wana confuse. Na nadhani Mheshimiwa Haonga hajaweza kutofautisha kati ya gawio na mchango. Gawio ina mambo matano ndani yake. Kuna swala la dividend kwa maana ya gawio kwa mashirika na taasisi ambazo zinafanya biashara per se, inaitwa dividend, ndio maana ya gawio. Kuna asilimia 15 ya mapato ghafi ambayo ni mchango wa taasisi kwa serikali. Kwa maana hiyo naomba nimpe Mheshimiwa Haonga taarifa kwamba hiyo sio gawio iliyotolewa, ni mchango wa taasisi kwa mfuko mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Haonga, unapokea taarifa hiyo Mheshimiwa Chegeni?
Mheshimiwa Spika, mimi naomba niendelee kwa sababu huyu bwana wananchi wake wakulima wa pamba kule wanadai serikali karibu bilioni 4.4. Sasa nadhani angepata nafasi ya kuweza kuchangia, angeweza kuzungumzia mambo ya pamba kule ili kidogo aweze kuwasaidia wakulima wa pamba. Naomba nimwache, nimempuuza tu Mheshimiwa Spika. Kwa Mheshimiwa Spika, ninachozungumza hapa Mheshimiwa Spika ni kwamba leo kama bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, hizo fedha kama zilikuwepo nyingi, kwa nini wasingepeleka kwenye, angalau wangepeleka basi kwenye nani NFRA basi wakanunue hata mahindi, kwa sababu bado iko zinazunguka kwenye wizara hiyo hiyo. Leo wanatoa pesa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko unapeleka serikali kuu, alafu mwisho wa siku,
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Haonga unapewa. Mheshimiwa Getere.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Haonga. Unajua Mheshimiwa Spika, tufike wakati sasa humu tuangaliane kwamba tunafikiri kwa kiasi gani. Kama wabunge humu ndani tunatunga sheria za mashirika kwenda kutoa dividend kwenye maeneo mbalimbali na mambo mengine ya kisheria. Tumetunga sheria humu ndani sisi wenyewe kwamba kila wewe ukiwa spika hapo ulipe hiki, ukiwa shirika hivi ulipe ipi. Sasa inakuwaje leo mbunge aliyetunga sheria anasema hili jambo ni la hovyo? Tunamuomba Mheshimiwa Haonga alete sheria bungeni ya kuahirisha mambo aliyosema yeye.
Mheshimiwa Haonga, pokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, nadhani watu wengine kama itabidi wasamehe tu kwa sababu hawafahamu vitu vingi. Atuambie ni sheria namba ngapi, lakini pia nadhani tu ni vizuri afuatilie mambo mengine ambayo nadhani ameamua kunipotezea muda tu. Tumsamehe tu Spika. Anapoteza muda wa walipa kodi. Mheshimiwa Spika, jambo lingine, kwa hiyo hapa ninachoshauri ni vizuri serikali iangalie isiwe na kunywa uji wa mgonjwa, kwa sababu kufanya namna hii huku ni kunywa uji wa mgonjwa.
Kwa sababu wizara hii Mheshimiwa Spika inachechemea, inatakiwa isaidiwe na sio wizara tena ianze kutoa gawio huku nafanya hivi. Sasa mambo kama haya Mheshimiwa Spika ni mambo ambayo kwa kweli hii wizara inatakiwa isaidiwe. Na tunazungumza haya Mheshimiwa Spika, sio kwamba labda tunaichukia sana wizara. Tunapenda kuisaidia wizara, lakini inaonekana kwamba serikali haiko tayari wizara hii iweze kusaidiwa, wizara ambayo inaajiri Tanzania zaidi ya 70% Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuhusu jambo lingine ni kuhusu swala la serikali kutoangalia vipaumbele vya wananchi. Na hapa Mheshimiwa Spika nitazungumzia kidogo swala la maji. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alipozunguka kwenye ziara mbalimbali nchini, wananchi wetu wanazungumzia kuhusu maji. Maeneo mengi kuhusu maji. Amekuja Mbozi, wananchi wanazungumzia kuhusu maji, wanataka maji. Ameenda Momba wanataka maji. Ameenda Tunduma wanataka maji. Ameenda Rukwa wanataka, maeneo mbalimbali wanataka wananchi maji. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nashauri Mheshimiwa Spika, ni vizuri serikali kaangalia vipaumbele vya wananchi badala ya kwenda kwenye vipaumbele ambavyo sio vya wananchi. Leo Mheshimiwa Spika, ukienda nchi nzima hakuna sehemu ambayo wananchi wamesema wanahitaji ndege, wanasema wanataka maji. Kwa mimi nashauri Mheshimiwa Spika, kama bunge lako ili tukufu Mheshimiwa Spika ambalo unaliongoza wewe, ninashauri kwamba ni vizuri serikali itu.
Mheshimiwa Haonga, kuna taarifa sijui wapi. Kuna taarifa pale.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Napenda nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge pamoja na kazi kubwa ambayo inayofanywa na Mheshimiwa Rais, lakini hata katika jimbo lake kuna miradi dhahiri shahiri ya maji inayotekelezwa katika kuhakikisha wananchi wa Mbozi wanapata maji. Lakini kikubwa nataka nimhakikishie kwamba ukisoma maandiko ya dini anasema yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Haonga, utakataa na hilo nalo la kwamba maandiko yanasema kushukuru kwa kila jambo.
Mheshimiwa Spika, mdogo wangu Aweso afahamu kwamba zile fedha sio fedha za msaada, ni fedha za walipa kodi wa Tanzania, na watu wa Mbozi pia wanalipa kodi. Afahamu sio msaada. Na ndio maana hata maeneo mengine ambayo hakuna madiwani na maeneo mengine si bado pesa zinaenda kwa sababu ni kodi za Tanzania Mheshimiwa Spika. Kwa afahamu hilo, lakini pia afahamu kwamba pamoja na kodi zetu kulipa vizuri, aelewe kwamba kwenye jimbo langu pamoja na miradi ya maji ambayo ilitakiwa imalizike imechelewa kumalizika kwa sababu hizi kodi zetu, kwa hiyo manake hazitendewi haki vizuri, manake wakandarasi wameraise certificates ili waweze kulipwa, hawajalipwa. Na mradi wangu wa maji pale Itewe wa bilioni 1.5 wakandarasi wameraise certificates hazijalipwa hadi sasa. Aweso anafahamu. Hata pia visima vinne ambavyo Mheshimiwa Waziri aliahidi alipokuja Mheshimiwa Rais pale Mlowo bado hajakamilisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunapokuja hapa tunashauri ni vizuri serikali kaangalia vipaumbele vya wananchi. Tuangalie Mheshimiwa Spika, nina uhakika hata ukienda jimboni kwako wewe kule, wale wananchi wanahitaji maji zaidi kuliko ndege.
Taarifa kwa mwongeaji.
Mheshimiwa Haonga, naona kengele ya pili imelia.
Taarifa.
Haonga anashika, anapiga chini ya mkanda.